Wameliamini neno la Mungu na wakawa kweli Waislamu, lakini ndani ya mioyo yao hawana mizizi. Wanaamini kitambo kidogo, punde Mungu hakuwapa misukosuko, lakini akiwaletea bunduki zinalindima, Waislamu wanapigana au wanapigwa, hawataki tena kuuona Uislamu. Wamewachokoza. Mke wangu nitandikie mswala hapa hapa, sijui mnanielewa, lakini hawa ni wanafiki. La ilaha ulai wala ilaha haula. Huku kwa makafiri wapo na kwa Waislamu wapo, wako katikati baina dhalika, wanayumba, hawana msimamo, ila Mungu kawajaribu tu. Wao wanafikiri wataingia peponi kama vile bi harusi. Na maneno haya kayasema mtume wetu Muhammad katika sura 20 aya 11. Hebu soma maneno hayo kayasema Yesu, na katika 20 aya 10, sura 20, sura 22 sura Haji aya ya 11. Wao wanaamini kidogo tu.
2:11
22:11 sura Haji.
22:11 Sura Haji, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake
Naam. Naam, na ni muongozo.
kwa wamchao Mwenyezi Mungu.
Hakikaliwi kikao
Dodoma wala Kiparapara Tabora, Mwitongo Butiama kwa zamani kwa mzee.
wala kule. Tumswalieni mtume wa Islamu.
Baada billahi minashaitani rajim. Na katika watu wako wanaomwabudu Mwenyezi Mungu ukingoni,
Katika watu wako wewe Muhammad, katika umma wako wewe Muhammad, kuna watu wanaomwabudu Mungu ukingoni. Kuna watu wanaomwabudu Mungu ukingoni.
ikiwafikia kheri
Mungu akiwaletea heri, wanaonekana msikitini kabisa na makanzu safi, Allahu akbar, sami Allahu liman hamid, wanasali safi kabisa.
hutulia kwayo,
Wanatulia.
na ikiwafikia fitna, ikiwafika misukosuko
Nimewapa misukosuko niwapime sasa Uislamu wao wako madhubuti. Sikilizeni,
hubwatika juu ya uso wake,
Mungu anasema wanafiki kawaida yao baada ya kuamini kitambo kidogo na wanamwabudu Mungu ukingoni, ikiwakuta heri, lakini ikiwaletea misukosuko, mitihani ikiwakuta, sikilizeni wanavobwatika, hawautaki tena kuuona Uislamu.
hawataki tena kuona huo Uislamu. Amepata hasara ya dunia na akhera.
Huyu ni nani huyu? Mnafiki. Imani yake haina mizizi. Bwana Yesu anasema ni mbegu iliyoangukia kwenye mwamba ikakosa mizizi. Ni Muislamu anayeamini kitambo kidogo ikimkuta heri. Yesu anasema kondoo mwema au mchungaji mwema ni yule anayetoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Ukubali kufa katika kupambana na imani ya Mungu isimame, sio uogope kufa. Ndio Waislamu wale ambao wenzetu sasa hivi tunaweza tukawaita si Waislamu BAKWATA au siasa poa. Sijui mmenielewa, lakini hapo ni mbegu iliyoangukia kwenye nini? Kwenye mwamba. Au nakuacheni? Endelea.
Na zile zilizoanguka kwenye miiba
Na zile mbegu zilizoanguka kwenye miba
ni wale waliosikia,
ni wale waliosikia neno la Mungu wakamwamini Mwenyezi Mungu,
na katika kuenenda kwao
lakini katika kuenenda kwao, katika kumwamini huko Mungu,
husongwa na shughuli na mali.
wao wako bize na kutafuta mali. Mwenyezi Mungu anasema alhaakumut takathur hatta dhurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamun thumma kalla. Hawa Waislamu hawa wamemwamini Mungu hawa, lakini wamesongwa na kutafuta wingi wa mali mpaka wanaingia makaburini mwao. Mueleze tu twende tukaswali, ambaye nitapoteza muda, lakini mimi ni Muislamu. Bwana, Muislamu gani uswali? Si swali tu, lakini mie Muislamu. Bwana, Muislamu gani wewe unazini? Akuzini tu, lakini mie Muislamu. Bwana we Muislamu gani unalewa? Akulewa tu, lakini mie.
Muislamu. Huyu ni mbegu iliyoangukia kwenye miba halafu ikasongwa. Ndio Mtume anasema watu wanajishughulisha na kutafuta wingi wa mali mpaka wanaingia makabrini mwao. Kalla saufa taalamu, sivyo? Sijui mnanielewa ninapoenda navyo hizo aya hizo. Endelea.
Kusongwa na shughuli za mali na anasa za maisha haya, wasiivishe lolote.
Ndiyo. Na siku ya kiyama hawa wanakwenda wapi? Motoni.
Na zile kwenye udongo mzuri,
Zile mbegu au neno la Mungu lililoangukia kwenye udongo mzuri,
ndio wale ambao kwa unyofu na kwa wema mioyo yao hulisikia neno na kulishika, kisha huzaa matunda kwa kuvumilia.
ndiyo ndiyo ndiyo. Inna Allaha ma'a sabirin. Misukosuko akipigwa bunduki, la ilaha illallah Muhammad. Osama bin Laden anatafutwa, la ilaha illallah Muhammad. Tumuue na mabomu ya Marekani, la ilaha illallah. Piga ua, lete mabomu yako, na hatumtoi kafiri kwa kafiri, hatumtoi Muislamu kwa kafiri, na tutapigana mpaka mwisho. Sijui mmenielewa lakini. Na Marekani, lete nguvu zako zote unazozijua wewe. Inna Allaha ma'a sabirin, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kusubiri. Misukosuko, shida, tabu. Manabii wamepigwa mawe, manabii wamechinjwa, manabii katika kuendesha Uislamu wamepata tabu, tabu, tabu. Yesu anasema angalieni na watuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Hebu nakuulizeni, mbwa mwitu mtume kwa kondoo atapona? 10:16 Mathayo. Wanafunzi wangu, angalieni na watuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Kuweni na busara kama nyoka na kuwa wapole kama hua. Jihadharini na wanadamu mnaowafikishia maneno ya Mungu. Watakufungeni hao, watakupigeni hao, watakuwekeni magerezani hao, lakini atakayevumilia mpaka mwisho, huyo ndiyo atakayeokoka. Magaidi nyie moto yanakuingieni kidogo barabara. Makafiri wanakupeni majina mabaya, magaidi, mujahidina, hawafai, washenzi, wauaji. Nyinyi mmo tu, la ilaha illallah, muwe na subira. Hapo ndiyo mbegu iliyoangukia kwenye udongo mzuri ikazaa matunda 10 kwa 100. Mwenye masikio na asikie.